Wa mkoa wa Mtwara na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima kuweza kuiona siku ya leo. Nichukue fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa mkoa wa Mtwara kwa shughuli mbalimbali za maendeleo mnaoendelea kuzifanya katika kuhakikisha mkoa wetu wa Mtwara unasonga mbele kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, mnamo tarehe 15 Agosti mwaka huu 2024, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge na waziri wetu wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, alitoa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024 na kueleza kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu 2024 ukiwa na kauli mbiu serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Ndugu wananchi, katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, yapo matukio muhimu ambayo ningependa wananchi muweze kuyafahamu na kuyafanyia kazi. Matukio haya ni maelezo kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa yaliyotolewa tarehe 26 Septemba 2024 na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yenu yote ya utawala, pamoja na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura ambalo litaanza kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024. Kila mwananchi mwenye sifa ya kupiga kura anapaswa kujiandikisha katika mtaa wake, kijiji au kitongoji kwenye vituo vya kujiandikishia vilivyoainishwa na msimamizi wa uchaguzi. Ndugu wananchi, nitoe ufafanuzi kidogo kuhusiana na uandikishaji. Katika baadhi ya mikoa, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linaendelea, ambapo kwa mkoa wetu wa Mtwara zoezi hili linatarajiwa kuanza mwezi Januari 2025. Zoezi hili tukumbuke ni kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hivyo ieleweke wazi kuwa zoezi hili halihusiani na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba tarehe 27 mwaka huu 2024. Kwa mantiki hiyo, kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024, zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa litaanza rasmi. Hivyo niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Mtwara wenye sifa ya kupiga kura mjitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili mpate haki ya kikatiba ya kupiga kura, kwani msipojiandikisha hautaweza kuwa na haki ya kupiga kura. Niwasihi mjitokeze kwa wingi katika vituo vya kujiandikishia vilivyoainishwa katika maeneo yenu. Ndugu wananchi, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zimebainisha sifa ya mtu anayepaswa kujiandikisha. Sifa hizi ni pamoja na kuwa raia wa Tanzania, kuwa na umri wa miaka 18 au zaidi, na kuwa mkazi wa mtaa, kijiji au kitongoji ambapo uchaguzi utafanyika. Ndugu wananchi, zoezi la kuchukua fomu za kugombea na kurejesha litafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 7 Novemba 2024. Mkazi yoyote wa kijiji au kitongoji au mtaa anaweza kugombea nafasi yoyote katika uchaguzi huu endapo ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21 au zaidi, anaweza kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali za kuendesha maisha yake na ni mwanachama wa chama cha siasa, lakini pia awe amedhaminiwa na chama hicho na awe na akili timamu. Nitoe rai kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa ambazo zitatolewa kwenye maeneo mtakayotangaziwa. Nafasi zinazogombewa katika mamlaka za wilaya ni mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, hii ni kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, na wenyeviti wa vitongoji.
Katika mamlaka ya mji mdogo ni mwenyekiti wa kitongoji. Katika mamlaka za miji zenye vijiji ni mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Hili ni kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake. Aidha, katika mamlaka za miji nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa. Pia hili kuna kundi la mchanganyiko la wanawake na wanaume, na wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake. Ndugu wananchi, kampeni za uchaguzi zinatarajiwa kuanza tarehe 20 mpaka tarehe 26 Novemba 2024. Hivyo niwaombe wananchi mjitokeze kwenye mikutano ya kampeni hizi ili muweze kusikiliza sera za viongozi mnaowataka, na niwasihi wagombea wote kuhakikisha kampeni zinakuwa za amani na utulivu. Ndugu wananchi, tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa nchini ni siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024. Niwasihi sana wananchi wenzangu kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara na taifa letu kwa ujumla. Mpiga kura anapaswa kuwa awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 18 au zaidi, awe na akili timamu, awe ni mkazi wa mtaa, kijiji au kitongoji ambapo uchaguzi unafanyika. Lakini zaidi ya yote awe amejiandikisha katika daftari la kupiga kura katika mtaa, kijiji au kitongoji chake. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Mtwara kujitokeza kwa wingi katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, na niwahamasishe wale wote wenye sifa za kugombea nafasi ya uongozi, hususan wanawake na vijana, wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu za kugombea. Lakini pia muendelee na mchakato wa zoezi zima la uchaguzi kuanzia kujiandikisha, kampeni na kupiga kura katika hali ya amani na utulivu. Pia tujiepushe na vitendo vyovyote vinavyoweza kuleta uvunjifu wa amani wakati wa mchakato mzima wa zoezi zima hili la uchaguzi. Tukumbuke ndugu wananchi wenzangu, kuna maisha baada ya uchaguzi. Lakini pia niwaombe wakati wa uchaguzi tukachague viongozi bora watakaotuletea maendeleo katika maeneo yetu, mkoa wetu na taifa kwa ujumla wake. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakieni kila la heri. Mungu ubariki mkoa wetu wa Mtwara, Mungu bariki Tanzania, na nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.